Ningependa kujua kuhusiana na kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana kati yako wewe na msanii Harmonize. Maneno yalikuwa ni mengi.
Wanasema mmeachana na Harmonize.
Harmonize ameshazungumza ya kwake na sisi tunatamani kusikia kutoka kwako. Ilikuwa ni project kama ambavyo tumeona kuna vitu vingine vinaendelea ama ni nini? Sababu yeye anasema wakati mwingine anasemaga semaga maana anakupenda. Lakini sijui wewe unazungumziaje?
Harmonize ni msanii mkubwa sana. Siwezi kumzungumzia. Nimefanya naye kazi na sikuwahi kufikiria kama nitafanya kazi siku moja na msanii yoyote Tanzania wala nchi yoyote, kwa sababu nimekuwa nikiapproachiwa sana kwenye hizi video vixen sijui nini, lakini nilikuwa nikikataa. Ila kwa Harmonize imekuwa rahisi kwa sababu nimeona uwezo wake na nimetambua ni mtu ambaye
Kwako mnaendana. Kwako mnaendana.
Anaimba nyimbo ambazo nimejikuta
Anaimba, kila mtu anaimba.
We Brian, vipi si unashoot watu huko?
Nimejikuta nikiwa nazifuatilia sana.
Jamani, msikilizeni balozi.
Nimejikuta nyimbo zake.
Kajikuta kuwa na
No, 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 nimejikuta nyimbo zake nazipenda. Kwa hiyo yes.
yani una love show.
Kwa hiyo alivyoniambia siku sita na nilitaka kusupport. Kwa hiyo nilifanya naye kazi na amenilipa. Mimi na yeye hatuko kwenye mahusiano.
Labda watu Malaika wanajiuliza, Malaika na Harmonize huu ukaribu ulitokea wapi labda mpaka kupelekea ndio huko kufanya kazi na vitu kama hivyo? Mara kwanza wewe na Harmonize labda mkutana wapi kuongea na vitu kama hivyo?
Na watu walikuja kuzungumza baada ya interview yako ambayo uliwahi kuifanya kabla, sababu kwamba uliwahi kumignore na ukambeza, lakini at the end of the day imeonekana kwamba
Yeah.
Umefanya naye kazi.
umefanya naye kazi.
Ile ilikuwa ni
Njia ya kumtafuta. Kuwa live, ujue media inatuangalia wanahabari.
Ile ilikuwa ni just ilishapita.
Just a friend, they know the kiss for confidential.
Just a friend. Unajua sio kila kitu, no.
I swear.
Sio kila kitu kinakuwa serious kwenye mitandao. Kwa hiyo yeah.
Una ignore ama unajutia kumignore vile ambavyo ulizungumza kwenye ile interview?
No, it's not serious. Haikuwa serious.
Ah, ulikuwa.
Yeah.
Jamani, mmesikia? I know the serious the things I don't know looks life is life.
Basi sawa. Basi Malaika zungumza.
Lakini bado hujanijibu mimi, Harmonize wewe kujuana naye urafiki wenu ulikuwaje?
Na habari king'ang'anizi huyu.
Harmonize mimi namjua muda mrefu sana sana.
Jamani, yule si msanii mkubwa.
Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo
Waambie tangu unasoma unamuona mitandaoni anaimba.
Wakati yuko WCB kipindi hiko cha nyuma.
yeah.
Okay.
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 Labda Malaika uzungumze na mashabiki ambao waliipokea ile kauli yako ambao umesema ni utani. Hebu waambie kiundani zaidi kwa namna gani ilikuwa ni utani, kwa sababu mara baada ya kuonyesha zile video mmebebana, watu wanasema huyu huyu alimsemaga Harmonize takataka, sasa hivi wanafanya kazi pamoja. Waelezee hawa mashabiki.
Ile ilikuwa ni utani. Tuliongea, nimeshaongea. Sikuongea, it's not serious. Haikuwa serious.
Waambie wagomba nao ndo wapata nao.
Okay.
Hapana.
Sasa mbona mko pamoja?
Haikuwa serious.
Lakini kwenye project yenu hiyo Malaika, sisi kitu ambacho kimetushangaza ni vile ambavyo Harmonize ameonekana akikubeba. Ilikuwa ni makubaliano yenu nyie ama ilitokea tu kwa sababu Harmonize mara nyingi huwa anasema anakupenda, anakufeel, ndio maana
Yaani mpaka amenibeba ilikuwa tunabishana. Ananiambia mimi naweza kukubeba. Kwa hiyo tulijikuta tunabishana bishana, tuko location by the way. Tukawa tunabishana. Sasa unajua mnapokuwa watu location, masiara ni mengi. Kwa hiyo akawa amenibeba, haikuwa serious.
Na alikuweza kukubeba kweli?
Na aliweza kunibeba.
Basi wa kwako huyo kama kaweza.
Unasema kuna video nyingi ambazo ulishawahi kuziignore kufanya kama video vixen.
Aha, lakini niliamua kufanya ya Harmonize kwa sababu yani ni amekuwa ni rafiki yangu sana, mshikaji sana. Kwa hiyo
Tangia urafiki wenu ulivyoanza yani.
Na nyimbo pia nilipenda, nyimbo zake hizi za nyuma kama Bitagoni nilikuwa naisikiliza sana, kwa hiyo nilifanya tu. Ya kukuwa na kitu cha serious. Niliamua kumsupport kwa sababu ni mtu mzuri.
Oh.
Yeah.
Na ulipo shilingi ngapi labda ambapo wengine wanaweza kuwa convinced wakataka kufanya kazi naye?
No, amelipa pesa nyingi sana. Siwezi kusema shilingi ngapi.
Hata angalau chini ya milioni, sio chini ya milioni 50 hivi.
Siwezi kusema shilingi ngapi, lakini amenilipa pesa nyingi sana.
Okay, Malaika, mimi nina swali kwa sababu kama unavyojua Harmonize ana wafuasi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Palikuwa kunaonekana kwamba kuna mashabiki ambao walikuwa kama wamechukizwa kitendo cha uko karibu na Harmonize kima walikuwa wanafikiri labda ni mahusiano. Wewe unalipi katika hilo?
La mashabiki?
Mashabiki walikuwa, kuna watu walikuwa wanataka kwamba Harmonize.
Yaani in short walikuwa na kuwataki kwenye mitandao, hakupendeze, hakupendwa
Hawakupendezwa kuwa na Harmonize
Na
kuwa na
na
mimi pia siwezi kuwa na Harmonize kwa sababu ninamheshimu kama tumefanya kazi.
Harmonize.
Yaani sio kwamba sijui ilikuwa ni mahusiano, no. Yaani wawe tu na amani. Mimi nimefanya kazi naye, nina mahusiano yangu na mtu wangu nampenda sana na kila mtu anamjua, hata wewe unamjua.
Hata wewe mwanahabari unamjua Roja.
Roja, kumbe unamjua Roja.
Roja unamjua.
Kumbe unatuchora Roja.
Nakukata nasikia.
Tulikuwa location na siku tulikuwa location, tulikuwa na mpenzi wangu alikuwepo pembeni.
Okay.
Unasikia kazi hiyo?
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi na mimi nilivyoondoka pale nilienda na mpenzi wangu. Kwa hiyo hakukuwa na kitu ambacho kiko serious.
Yaani kiufupi wale wapambe wa Harmonize waache maneno. Huyu ni balozi. Harmonize alimchukua kama balozi wake. Sema nashangaa watu wanaanza message nzito. Zungumza dada au ambie basi wewe urudi waende wao.
Malaika, zilikuwa zinakukata zile interviews ukiziona mashabiki wa Harmonize wakiongea.
Yes, zilikuwa zinanikata kwa sababu sio kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ni kitu cha kukiamini, kwa sababu mimi na yeye tumefanya kazi, Harmonize mimi na yeye tumefanya kazi tu. Hakukuwa na kitu chochote.
Okay.
Yeah.
Lakini matokeo chanya ambayo yametokea baada ya kufanya kazi na Harmonize ni yapi ambayo unaweza kuelezea?
Sio mtu wa kufuatilia sana, hata watu wakinisema au wakiongea vibaya, ni mtu ambaye napuuzia. Kwa hiyo havinikati. Mimi naona ni
Hebu ngoja nikukatishe. Hivi
Yaani in short anamaanisha kwamba imekuwa na faida kwako.
Yaani faida gani?
imekuwa yes.
Yeah.
How?
How kwenye engo gani?
Kwenye kila kitu ambacho ni private.
Hebu ngoja niwakatishe. Hivi kwa nini wanahabari, huyu ataacha kusema kwa jinsi alivyo? Hata kama hajakuchokoza, utaacha kumsema huyu kwa jinsi alivyo. Hey, kwa hiyo hata wale wapambe wa Harmonize wache wamseme, huyu ni malkia, zabibu, zambalawi, mchelisheli, Waunguja wanasema mshelisheli, sijui nini wanasema mparatini. Hey, mwashoki jamani. Huyu si mwashoki. Sasa utaacha kusemwa huyu. Hey, labda nao walikuwa wanatafuta contact wapambe wa jamaa. Hey, sasa wanasema nini wakati jamaa ndo
Ulimlalamikia Malaika Harmonize, ikamfanya aingie labda vile kujirekodi Insta kuambia mashabiki zake kwamba
No, sijalalamika sababu Harmonize amekuwa ni mshikaji wangu sana na tunawasiliana. Yeye mwenyewe tu aliamua, lakini mi wala hajanikata wala sijakasirika.
Yaani aliwapuuzia.
Yeye mwenyewe yeye mwenyewe labda pengine yeye kama yeye alijisikia vibaya, lakini mimi wala hata sijaongea chochote.
Sasa na habari huyu hata akisema atakasirika nini?
Ikitokea project nyingine Harmonize anakuhitaji, wewe utaenda tena kufanya naye?
Yeah, mimi ninachoangalia tu ni maokoto.
Pesa, maokoto.
Yeah. Kama maokoto yapo mezani.
Roja, hata wewe ukitaka kumhitaji huyu maokoto tunakuletea.
Hata Roja ukiniletea hata sasa hivi wewe ukiwa una tatizo la figo hapo au sijui ni kidney, ukiniwekea pesa mezani nakupa kidney.
Si unasikia una shughuli kwako, mjomba wako anaoa. Eh. Nasikia mama kafunguka. Acheni maneno maneno nyo wapambe wa bichwa.
Eh?
Huyu kila kitu. Sasa mnamsema.
Nakupa kidney yangu ukiweka maokoto mezani.
Hey, Harmonize huyo. Hebu mkaribisheni. Karibu bwana Konde Boy bichwa, njoo. Usemwi. Mfungulieni mlango. Ni sasa mnaona Harmonize apige apindui, njoo bichwa.
Malaika kastuka.
Malaika kasema.
Malaika, kuna watu wengi wanapenda umbo lako the way ulivyo, lakini kuna watu wengine wanaonekana kukuattack kwenye comment,
Okay. Wanaoniataki wamejaa DM kibao, wananiomba namba za madokta na za magirlfriend wao, wapeleke magirlfriend zao.
Unaona?
Wanaomba namba wanaume, namba za dokta.
Funguka. Haya, unaona?
So
Vichogo.
sikasiriki wala si
Sawa sawa. Very good. Wazungu wanakuambia very good is nice.
ni jambo ambalo alinikati, naona tu ni sawa.
Wanaomba namba za dokta wa nini?
Na dokta yake yuko Marekani.
Wanaongea vitu vingi DM.
Vingi tu.
yani kwamba wao wanakufuata wanaomba namba za dokta wa
Kwa hiyo
Oh, mdomo wake malaika sio kafanyeje, yani mwingine anataka, yani vitu vingi.
so
Una akili sana.
Labda mtu mwingine anaweza kauliza akajiuliza mara mbili mbili, akasema namba za dokta, labda pengine wakahisi kwamba surgery, labda dokta surgery au ni nini.
of course anaomba namba ya dokta wa surgery, lakini madokta wamejaa kibao kwenye Google manini.
Of course. Ni sawa, asaja. Mwambie dokta alokufanyia wewe alipataga ajali.
Sina sababu ya kukupa mimi namba ambayo ya kwa hiyo mi watu wakisema wakiongea sijali.
Wa dokta wako. Wakati mwenyewe ulimpata katabu.
Yes.
Ni kweli nimefanya na siogopi kusema nimefanya surgery.
Wanahabari
Yeah.
anaponiambia ajali mimi hadi naogopa, cheki lilivyo.
Wanasemaga surgery zinakuwa za gharama nyingi sana. Unaweza kutibia kwako shilingi ngapi labda?
Yes, surgery ni za gharama nyingi sana na yani sio kila mtu anaweza kufanya. Kwa hiyo ambao hawezi kufanya watabaki wakiwa wanaongea vibaya.
Malaika hilo, gharama za sajali waambie nyumba Mbezi Beach.
Kwa ufupi tu
Yes.
Gharama ya sajali ni nyumba Mbezi Beach loka karibu na bahari.
Yes.
Ongea ukweli dadangu. Wakati wako waumize haya nyewe tweet top Twitter haya.
Sio surgery ambazo ni za dola 1,000, 2,000, no.
Za mchezo mchezo. Sio sajali za tufudenke.
Na kuna wengine wanasema kwamba mwanamke akifanya surgery anakuwa hawezi labda kupata ujauzito, kupata mtoto na vitu kama hivyo. Hiyo ikoje?
No, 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 no.
Uambii una miezi mitatu hapo. Uambii.
Kwamba wewe Malaika hapo kama umefanya surgery it means unaweza ukapata pia ujauzito
Naweza.
Na surgery zipo ngapi ambazo wewe umefanya? Na wanasema kuna
kwenye mwili wako ya.
Please, hizo ni private parts.
Roja kama dokta mwanahabari. Sajali.
No, by the way ametupa exclusive. Unajua Malaika hajawahi kuzungumza hata siku moja. Hii ni exclusive kwamba official Malaika amefanya surgery.
Ni kweli.
Sasa tunataka kujua, unajua wakati mwingine tunaonaga wanaenda wanafanya surgery ya awamu, anaweza kufanya hata
Kuna ile like wale ambao hawajajaliwa kupata pesa ya kwenda kufanya surgery waje J5 watapata vitu ambavyo vipo kama surgery. Kuna masilikoni, kuna vigodoro, kuna nini.
Ana akili huyu.
Kwa hiyo sawa.
Sema leo nipe hela leo tutagombana.
Kwa hiyo wanakaribishwa J5, wanapata hivi vitu vya surgery, maziwa wanaweka vigodoro nini, kila kitu. Yeah.
Mpo madada J5, Malaika anakuheshimisheni.
Yes.
Ana akili huyu.
J5 mtu anaweza kahisi location ni sehemu gani na wapi?
Okay. J5 Lingerie tunapatikana Kariakoo, Msimbazi A, opposite na kituo cha mwendo kasi, ndo ambapo duka lilipo. Ukifika hapo utapata huduma zote, bidhaa zote za nguo za ndani, za kike na za kiume. Bila kusahau kama Malaika alivyosema, jamani, kuna vigodoro, yani silk natural look, yani mtu akikushika kwenye nguo hawezi kujua kabisa kama umevaa hizo shepa.
Kwa hiyo badala ya hivyo vitu vingine unaweza ukaenda J5 ukapata muonekano kama wa Malaika Cute.
Mimi umenifurahisha wewe.
Malaika, kama litakupendeza, umekuwa unamficha ficha sana shemeji yetu na umesema mimi namjua, lakini sina uhakika ni huyu ambaye pia mimi namjua mimi. Hivi unaweza ukatupa exclusive hiyo pia kwa mara ya kwanza tukamjua shemeji yetu? Nakumbuka wakati tunafanya ile divorce party pale warehouse, tulituambia kwamba anakuja, lakini at the end of the day hakuja. Unaweza ukatupa exclusive labda ni Mtanzania ama ni huyo ambaye tulikuwa tunajua ni wa nje na nini na nini, mtu maarufu, mfanya biashara mkubwa labda pengine
Mtu maarufu
Mwambie mtu hali ya kawaida.
au kiongozi.
Ni mtu wa hali ya kawaida.
Sema aliamua kunipenda.
Yeah.
Mwambie dadangu.
ndio huyo ambaye namjua mimi.
Eh, huyo.
Ndio huyo Roja mjui kwani alokupa lift juzi Madale? Huyu bwana huyu kwani unawazunguka na habari? Mwambie yule alokupa lift Madale. Tena shemeji ndo alianza kumstua. Roja, umenisahau? Mimi si ndo naleta hela ya vikao.
Ni kweli.
Malaika, mwanzoni juzi hapa tulikuwa tunakuona upo karibu sana na Mwijaku, lakini siku hizi kama upepo ubadilika, upo karibu zaidi na Dotto. What is going on there?
Gombanisha mwacheni. Dada kashasema sajali yake hela nyingi basi.
Ngoja basi Dotto atuambie Malaika.
Usi tuko J5 Linges, usitutajie mtu ukampeleka mjini, mtu ambaye ana elimu anakaa kwa kubahatisha.
Sasa anatuambia tupo.
Si tuko J5 Linges, dada ongea kuhusu mambo ya chupi vigodoro.
Unamkata sasa na Mwijaku si mwanao?
Simjui tena samani, nitaondoka kwenye hii kikao jamani. Msinitajie mtu simjui. Msinitajie mtu ambaye hayupo kabisa kwenye akili yangu, ni shetani. Endelea dada na matangazo. Malaika, umemwambia sajali yako ya nyumba eh? Mjibu vizuri Roja. Sajali anataka kujua bei gani.
Mimi
Lakini usiwaambie wataona donge. Watakusumbua sana. Wanahabari tupeni maswali.
nachoona cha muhimu ni kufanya kazi, milango iko wazi, makampuni yote mnakaribishwa kufanya kazi na Malaika.
Sawa.
Yes.
Jamani mje wadhamini, masponsa, Malaika yuko live.
Tufanye kazi kama mama yetu Mama Samia alivyosema, hapa kazi tu, kwa hiyo tufanye kazi.
Tufanye kazi. Sawa sawa. Ubalozi.